Blackchair. Another day, another hustle. Na hustlers siku zote wanaishi kwa kujitahidi kusave. Hustlers wote ambao wamefanikiwa wanajitahidi sana kusave, na wengine wanashindwa kwa sababu ya usumbufu uliopo katika kufungua account, kuweka, kutoa, kufanyaje. So DCB Commercial Bank wamekurahisishia mambo kabisa. Kwa simu yako ya mkononi tu unaweza kufungua akaunti yako. Hebu piga nyota 150 nyota 85 alama ya reli, utajua jinsi ambavyo utaweza kufungua akaunti yako. Lakini vile vile huduma zao zinapatikana katika app ambayo ipo katika Play Store. Ipo katika sehemu ile ya maelezo pale katika video hii. Click, itakupeleka moja kwa moja Google Play Store kuweza kudownload app ya DCB Commercial Bank ambayo ndio wadhamini wa The Blackchair. Kama kawaida, nina habari njema sana hapo baadaye kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kudunduliza na kuweka pesa na ukapata faida zaidi. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Wizi, The Blackchair. Kama kawaida, siku ya Ijumaa tunapokutana kuna mengi yametokea, lakini kikubwa zaidi ambacho kimeteka katika mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram ni kutokana na ile vita vya maneno kati ya Mange, Esma mdogo dadake na Diamond Platnumz, ameingizwa vile vile Wastara. Ilikuwa ni vurugu kweli kweli. Soudy Brown vile vile akaingizwa katika picha. Ulikuwa ni ubuyu hardcore ambao sometimes kusema inakuwa ngumu kutokana na maneno makali yaliyokuwa yanatumika. Lakini kikubwa ambacho tumekipata ni kwamba katika yote yaliyosemwa, sababu miongoni mwa vile vilivyosemwa ni kwamba Petitman ameachana na mke wake Esma, lakini sasa kupitia interview exclusive ambayo ameifanya jana na Wasafi, Esma amekiri kwamba yeye na mume wake Petitman wamekwisha achana na ilikuwa ni long time. So miongoni mwa sababu ambazo amezisema katika tiza hiyo Esma kuachana na mume wake ni kwamba jamaa anapenda sana sifa na vile vile hatekelezi wajibu wake. Wajibu wake upi huo? Bila shaka kama mume, labda kuprovide kwa familia, unajua tena. Na ile kwamba unajua anapenda sifa, show off yeye mwenyewe, unajua zile ni kitu ambacho Esma amechoshwa na mambo kama hayo. Lakini vile vile amesema kwamba wameachana muda mrefu sana na kwamba hata zile voice note nilipokuja kuzisikia nilicheka sana. Anazungumzia voice note ambazo Mange aliziweka katika akaunti yake ya Instagram, kukuwa na mazungumzo kati ya Petit akizungumza na mwanamke ambaye ni wa Rwanda bila shaka wanamsema, ambaye ndo ana uhusiano naye sasa hivi. Lakini vile vile kuna nyingine, huyo msichana anazungumza na Soudy Brown. Soudy Brown kama kawaida yake akitafuta ubuyu kutoka kwa bidada huyo. Kwa hiyo ye mwenye Esma amethibitisha kwamba hawako pamoja, au sio, uhusiano huo umekwisha. Lakini hiyo sio mara ya kwanza kwa Petit kuachana na Esma. Kama unakumbuka waliwahi kuachana pia na ikawa yani it's over kabisa, lakini baadaye wakaja kurudiana tena na maisha yakaendelea kama kawaida, na pengine wajua tena wagomba nao ndio wapata nao, pengine hatutashangaa kuona tena wamerudiana. Lakini issue za voice note nadhani zimekuwa zikitawala sana sasa hivi kule Instagram. Unakumbuka voice note za zile zinazodaiwa za Hamisa zilivyosambaa mtandaoni na ikawa timbwili kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba familia hii inaendelea kukumbwa na jinamizi la voice note. Kuna siku nimekutana na QJay muda mrefu kidogo, wakati bado niko Bongo 5, sehemu fulani hivi maarufu sana kwa Edo Chips maeneo ya Namanga. Nikazungumza naye na akanisikilizisha baadhi ya demo ambazo ni za matangazo za makampuni. Anasema anajaribu kukutana na haya makampuni kama jingo fulani nzuri sana. Na baada ya hapo sijawahi kumuona na wala kumsikia tena, lakini kwa taarifa ambayo Makamua amethibitishia kupitia The Blackchair ni kwamba jamaa alikuwa na matatizo kidogo kama kudata fulani hivi kutokana na msongo wa mawazo, na hiyo ni habari ambayo sasa hivi ni kubwa sana. QJay hayuko sawa. So nimezungumza na Makamua kuhusiana na story hiyo. Kwanza nikataka kujua nini ambacho waligundua kiasi ambacho wakasema kwamba hayuko sawa na yuko wapi na anafanya nini.
Alikuwa Bukoba. Hakuna ndugu zake, na ndo kwa maana yake matatizo hayo mengi yametokea kwa sababu ilikuwa ni Songea QJay. Hakuna ndugu zake. Yaani si kama hivyo mtu anavyokuwa, yani haielewi, kwa anaona maisha tu popote hivyo. Kwa hiyo alikuwa anaishi kama hivyo yani. Vitu vingi, yani msongo wa mawazo unampelekea kufanya vitu vingi, kulewa sana, kufanya nini, yani vitu vingi ambavyo viko tofauti.
Na kuifanya jamii na kwa kidogo vitu vingi hata, lakini uzuri ni kwamba alikuwa mkiongea naye anakuwa ni mtu wa kuongea kawaida, lakini kuna vitu vingi sana vinatokea na sasa tunapata kutoka kwa jamii husika. Umeona, yani huyu mtu yuko hivi, haeleweki, analewa sana na kuvuta hivyo, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Unakuta sasa ni kwa ajili ya vitu kama hivyo, msongo wa mawazo, yuko sehemu ambayo haiko salama, makundi mengine tofauti, kama mwananchi mwingine wa kawaida hana mchongo wowote huko, anaishije? Fikiria unakaa sehemu ambayo huna familia, huna ndugu wala jamaa, yani hivyo, yani leo umekula, leo hujala, huna uhakika wa kuvaa poa, huna uhakika wa malazi. Kwa hiyo maisha hayo. Kwa hiyo sasa tukaona yani lazima kuna mambo yafanyike, na mimi mpaka nimefikia kuweka hadharani ni kwamba kwa sababu nilikuwa sitaki vitu vingine tuende faa sana vikatokea, kwa sababu ni ripoti ambazo hata mimi nilikuwa nikizipata nikiwaambia watu wahusika wanazipuuza, wengine wanapuuza, wengine hivi, wengine ushauri hivi, lakini jitihada so far zilifanyika muda mrefu. Ndio kitu ambacho mimi kilikuwa kinanistua, kama nauli zishatumwa zikawa zinaliwa, mtu afiki, umeona. Kwa hiyo ikapelekea jinsi ambavyo kuwa naendelea mpaka mtu sasa ukimpelekea tatizo la namna hiyo anaona inawezekana huyu mtu atarudi tu mwenyewe, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sasa ni vitu ambavyo sasa vikawa vinaendelea, inapelekea hali inakuwa worse sana kwenye mazingira mageni, ugeni, mtu hana uhakika wa kuishi nini, umeona. Kwa hiyo lazima vitu vingine vinajitokeza, umeona. Wewe unajua unaweza ukaa mtu unalewa huko kwenye mazingira ya watu, unalewa kwenye mazingira ya watu huko mbali, alafu usiku saa nyingine maklabuni manini, inaweza ikatokea hata uhalifu, watu wakasema ni wewe, kwa sababu hayo mazingira wewe ni mgeni. Na kesi za staili nilikuwa nimeshazipata, mara na polisi wamefanya hivi, mara amekamatwa hivi, mara amekanyaga mbavu, analalamika kama zimevunjika nini, yaani kuna vitu vingi hapo katikati vikawa vinatia mashaka kidogo. Na kweli na hali yake nilivyoambiwa na nilivyobahatika kidogo japo hata kumuona kwenye picha mbili tatu, nikaona da, kweli kuna utaratibu lazima ufanyike ili arudi kwenye. Na huku alikuwa amesha, tumeshafanya kazi, tulikuwa tumeshafanya kazi, tumefanya kazi kama Wakali Kwanza, tumefanya reunion record ni nzuri sana, tumefanya MJ record. Hatukuelewa nini kilichompeleka kule, unaona. Kwa hiyo inawezekana labda mapokeo tu ya system ya mfumo wa maisha ambao hakuwa ameuzoea umekuja, kwa hiyo unaona ile ameshindwa kuadapt hiyo system na kuweza kufanya kukava magap.
Lakini kingine nimetaka kujua kwamba nini hasa chanzo kwa yeye anavyojua kimemfanya QJay awe hivi.
Mi sidhani kama ni mziki, kwa sababu kama ni mziki wote tungekuwa tuna stress. Mi nadhani maisha tu in general, mtu yote anaweza kupata stress, umeona, awe doctor, awe lawyer, awe nani, vyovyote vile. Na kuokoka kwake alikuwa swala baya, na sisi tulipokea tu vizuri na tulikuwa tunamuombea tu aendelee salama huko kwa alikokuweko, lakini right away tukaona changes zimetokea, umeona, kwa sababu sasa tunachokiona ni kwamba kule kwa upande wa pili pia aliokuweko hakukuwa na opportunity sana kubwa ya yeye kufanya maisha yake yaendelee, maybe labda kidunia tuseme, kiroho si mbaya, dini kwa kanisani ni sehemu nzuri, ni sehemu ambayo iko safe pia, lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuwa kanisani lakini you need to work, kwa sababu how can you pay the bills without working? Kwa hiyo vitu vingi, shughuli nyingi ambazo alikuwa anazifanya nadhani kwenye kanisa alikuwa nyingi zilikuwa za kujitolea. Kwa hiyo sasa ni lazima hapo vitu viumbe, umeona, kama hamna misingi ambayo iko mizuri, ni lazima vitokee vitu kama hivyo. Kwa hiyo so far ilikuwa hivyo hivyo, matatizo mengine mpaka kushindwa kupay bills labda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ni vitu vingi, yani unaweza ukapata picha kwamba ni msongo wa mawazo. Haya, plus mmeachana na mwanamke wako ulikuwa naye hivyo muda mrefu, basi
Na pia hapa ananieleza taratibu ambazo zimechukuliwa za kumtoa Bukoba kumleta hapa Dar es Salaam ili aweze kupata msaada.
da hatujajua exactly date, lakini ameshachukuliwa tayari, tumeshafanya mpango binafsi na watu wangu. Kwa hiyo tayari ameshachukuliwa, na jana nimeongea naye vizuri, yuko poa, anaendelea tu kupewa mawili matatu, kujua nini tatizo, tukave wapi, wakiwa pamoja na mtu ambaye nimemwelekeza. Kwa hiyo wako pamoja. Mambo mengine akifika hapa nadhani atakuwa poa tu, atapata muda wa kukaa vizuri.
Kutafakari, kutafutia labda mtu labda saikolojia kama inawezekana, ale vizuri, afanye mazoezi, studio iko kufanya kazi, na uzuri sisi tumeshaanza pia kufanya kazi mpya. Kwa hiyo ataendelea na maisha mengine. Muombe tu Mungu azidi kurecover fresh, arecover poa, basi atarudi mzigoni. So far ni mwimbaji mzuri sana, ana nini, kwa hiyo vitu vingine tu havihusiani na yeye. Sababu hata tulipofanya production na yeye pia alikuwa ameshaanza kuwa tofauti, lakini ukiona energy yake ya uimbaji iko high sana. Kuna vitu vingine tu vinafanya sasa ashindwe ku maintain kazi zake za sanaa. Anahitaji kuwa pamoja na sisi, kupata common interest kidogo ili tutengeneze chemistry tena. Anahitaji kuwa ukaribu ili kurudisha hali yake, ni sisi kuwa karibu naye, maana tumekaa mbali muda mrefu pia. Tumekutana na watu wengi sana, vitu vingi amepitia hapo katikati. Kwa hiyo lazima mentality irudi kama mwanzo ili vitu vingine viendelee.
Kwa hiyo sisi tunamwombea QJay aweze kurejea, na unafahamu jinsi ambavyo QJay alivyo na talent kubwa sana. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Nilikueleza kwamba nina kitu kizuri sana cha kushare na wewe kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza ukadunduliza pesa kwa akaunti ya DCB ambayo unaweza kuifungua katika simu yako ya mkononi na kuiendesha kwa simu yako ya mkononi. Tawi la DCB pia lipo katika simu yako ya mkononi, au sio? So iko hivi, unaweza ukapunguza stress za unajua tena majukumu mengi sana, hasa kwa vijana, watu wazima, na ni majukumu mengi. Unajua sasa hivi young adults kama sie tuna watoto, tuna nini, ada, kodi na nini. Kwa hiyo kwa kudunduliza kidogo kidogo inaweza ikakusaidia. Lakini pia sasa muhimu zaidi ni kwamba unaweza ukapata riba ya kuvutia kabisa, na kila mwezi utakuwa unapewa riba ambayo ni kubwa, ni nzuri, lakini kila baada ya mwaka mmoja kuna riba ambayo ni kama ni 10% ya kile ambacho umekiweka katika akaunti yako hii ya kudunduliza. Kwa hiyo ninachokusisitiza sasa hivi ni kwamba hebu fungua akaunti ya DCB Bank kwa kupitia simu yako ya mkononi uweze kufurahia huduma hizi, lakini pia ukiweza kupata mkopo wa 80% wa pesa ambayo umeweka katika akaunti yako hiyo ya kudunduliza, au sio? Unaona jinsi ambavyo hivyo rahisi. Lakini kwa wewe ambaye ungependa kufanya mambo yote kupitia application yao, basi kuna link katika sehemu ya maelezo hapo, i-click na uweze kudownload app ya DCB Digital kuweza kujihudumia, kulipa bili, kufanya vitu vingi sana kupitia akaunti yako ya DCB Digital, na ambao ndio wadhamini wa The Blackchair, wananiwezesha mimi kuweza kufurahia na kukupa yote ambayo yanaendelea katika industry ya Tanzania. So Ruby ameposti picha hii kimuonesha akiwa amekumbatiwa na amevaa shela, amekumbatiwa na mwanaume huyu mweupe mweupe hivi. Amefanya style ile ile kama aliyofanya, ama ni hili ni swali by the way. Je, amefanya style ile ile kama aliyofanya Maua Sama na Ben Pol wakati wanatoa ngoma yao ya Amen, ama Young Dee alivyokuwa anatoa ngoma yake Naoa, ama Baby Sky ananiambia Wolper na jamaa anaitwa Engine ambaye sasa hivi hatajulikani ameenda wapi, au sio? Ameweka hii picha. So mimi nilichopenda zaidi ni comments za mashabiki. Mashabiki sometime wanaweza akawa na maneno makali kidogo. So posti hii mashabiki wengi wanasema kwamba si utoe tu hiyo ngoma. Yani wengi nimeona wanasema hivyo kwamba hakuna kitu kama hicho, kwa sababu huu mtindo wa wasanii kutease harusi wakiwa wamevaa shela ama amevaa kama bwana harusi umekuwa common sana katika industry hasa hasa Tanzania. Kwa hiyo Ruby yeye mwenyewe amekuwa victim ya kile kile ambacho mashabiki wanasema hiyo ni kiki tu, hakuna lolote. Itoe tu hiyo ngoma tusikilize kama tujue yaliyomo yamo ama kama vipi. Lakini pia mimi naungana na wale wengine ambao bado wanabaki kuwa na maswali. Je, hii ni ngoma ama ndo vile tena Ruby kashajipatia mume na akaamua kukaa ndani ya ndoa? Hilo ni swali ambalo wewe mwana SNS pia nakuachia uweze kulijibu. Ni yale yale ama ndo kweli kabisa dada yetu amefunga ndoa? By the way, jana ilikuwa ni birthday ya Ommy Dimpoz. Tumekwisha isema ile post ambayo aliweka kueleza jinsi ambavyo amepitia wakati mgumu sana. So katika hiyo post imepata likes na comments nyingi sana, zaidi ya watu zaidi ya comments 9,000 watu wamecomment. Nadhani itafika mpaka 10,000 na kitu kwa sababu ni ya jana peke yake. Mastaa wengi sana wamecomment pale. Yaani nadhani asilimia karibu 30 ya mastaa tunaowafahamu wametia comments zao pale, lakini ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi. Of course wengine wamempost separately katika peji zao, kama Wema amepost karibu mara tatu, wengi sana, na wengi kwa kweli wamefurahi kuona kwamba least kuna matumaini kwamba Ommy Dimpoz anaweza akarejea tena. Mimi mwenyewe kwa niaba ya wana SNS tunasema Ommy Dimpoz, Mungu akubariki sana, happy birthday kwa mara nyingine tena. Bila shaka utarejea tena katika muziki kama kawaida, tuweze kuenjoy good music kutoka kwako Ommy Dimpoz. Kingine cha mwisho kabisa ambacho nitoe pongezi kwa Madam Rita, ameirejesha bwana BSS. I mean, huu ni mwaka mzuri kwa sababu can you imagine Miss Tanzania imerudi na sasa hivi BSS imerudi. Majaji wale wale Madam Rita, Salama Jabir pamoja na Master J wataanza kuzunguka katika mikoa mbalimbali hapa nchini kumtafuta mshindi bingwa mwingine wa BSS ambayo ilikuwa imesimama. Sasa kinachosubiriwa sasa hivi ni Kilimanjaro Music Awards. Nani atakuja kuiokoa bwana tuzo? Tanzania hatuna tuzo ujue sasa hivi. Mwaka unapita bure kabisa. Hatuwezi kujua ni msanii gani ambaye I mean amepata awards nyingi, I mean kuweza kupata kile kipimo kabisa ambacho kinastahili. Imebaki tu maneno maneno, lakini tuzo huwa inaufunga mwaka watu wakiwa wanajua kabisa nani ambaye amefanya vizuri zaidi, au sio? Kwa hiyo Kilimanjaro ama Basata, fanyeni mambo basi, tuzo ziweze kurejea tena. Bila shaka umeenjoy kuwa nami leo katika The Blackchair. Nakushukuru sana na shukrani kubwa zaidi ziende kwa DCB Commercial Bank ambao ndio wadhamini wa show hii ya The Blackchair, wamewezesha kuipendezesha zaidi, au sio? Kumbuka nyota 150 nyota 85 alama ya reli ndio namba ya maajabu ya DCB Digital. Jipakulie wewe mwenyewe benki nyumbani kwako. So baada ya wakati mzuri kabisa, ni muda wa kusip the tea, au vipi? Unajua tena, baada ya kipindi kizuri nahitaji chai nzuri kabisa ambayo imeandaliwa na Baby Sky. See you next time.